Mtazamaji wa Global TV, ni taarifa kutoka katika kijiji cha Bukama wilayani Ryorya mkoani Mara, nyumbani kwa mtoto Eunice ambaye alishitua dunia kutokana na uwezo wake wa maajabu wa kutibu na kuponya watu magonjwa mbalimbali kwa kutumia maji ya baraka pamoja na maombi. Mimi naitwa Idi Mumba. Mtoto Eunice tangu ameanza kutoa huduma hiyo ni takriban miaka miwili hivi sasa, ambapo ameponya watu zaidi ya milioni 9 kote duniani. Awali, mara baada ya kutokewa mtoto Eunice na Bikira Maria, Eunice aliagizwa kujenga goroto, yaani nyumba ya Bikira Maria katika kanisa Katoliki kigango cha Bukama wilayani Ryorya mkoani Mara, ambapo alienda katika mlima uliopo kwenye kijiji hicho na kuchukua jiwe ambalo alielekeza mtoto Eunice sehemu ambalo goroto litajengwa. Goroto hilo lilianza kujengwa kwa kutumia sadaka ambazo watu wanatoa wakienda kupata matibabu, ambapo mtoto Eunice aliagiza goroto lote kuanzia chini hadi kukamilika lijengwe kwa mawe, lakini baadhi ya maeneo ya goroto hilo lilijengwa kwa kutumia matofali ya kuchoma, jambo ambalo lilimkera mtoto Eunice na kusema lijengwe goroto lingine pale ambapo alitokewa na miujiza hiyo, ambapo ni eneo la nyumbani kwao mtoto Eunice. Magoroto yote hayo mawili yamekamilika, ambayo yametumia zaidi ya shilingi milioni 70, kwa maana kwamba goroto lililojengwa kanisani limetumia zaidi ya shilingi milioni 40 na lile lililojengwa nyumbani kwao mtoto Eunice limetumia zaidi ya milioni 30. Novemba 3 mwaka huu ilikuwa ni siku maalum ambayo ilikuwa imepangwa kuzindua au kubariki kwa magoroto yote mawili baada ya kukamilika, lakini ilitokea sintofahamu baada ya kubarikiwa goroto moja lililopo kanisani, lakini lile goroto la nyumbani kwao mtoto Eunice halikubarikiwa. Kwa mujibu wa paroko wa kanisa Katoliki kigango cha Bukama, alisema Kanisa Katoliki bado linafanya uchunguzi juu ya huduma anayoitoa mtoto Eunice ili kutoa taarifa kamili. Tumezungumza na baba yake mzazi wa mtoto Eunice, Julius Ogoti, ambaye anaeleza kile ambacho kinaendelea katika utoaji wa huduma ya mtoto wake pamoja na ujenzi wa magoroto hayo mawili.
Kwa majina mimi naitwa Julius Otieno Ogot. Kwa sasa hivi wengi wananifahamu kama Baba Yuni, japo Yuni ni mdogo kati ya watoto wangu. Niseme kwa leo natoa shukrani za kipekee kabisa kwa Mhashamu Baba Askofu Michael Msonganzila wa Jimbo Katoliki la Musoma kwa kumteua Padre Julius Ogola kuja kuzindua goroto katika parokia ya Mtakatifu Karoli Lwanga Bukama. Imefanyika leo tarehe 3 mwezi wa 11 mwaka 2022. Sisi kama familia na mimi kama baba wa mtoto mwenyewe niseme sisi familia tumeshtuka kidogo. Imetushika na mshangao, lakini kwa kuwa ni masuala ya uongozi wa kanisa tutayapokea jinsi yalivyo. Nasema hivyo kwa sababu tulipata kibali rasmi tulipomwendea Baba Askofu kuhusu ujenzi wa goroto pale alipotokewa mtoto. Mtoto huyu alitokewa na mama yetu Bikira Maria humu ndani, na eneo lenyewe ni pale. Hapo ndipo alipotokewa na hapo ndipo mwili wake uliwaka moto hapo. Sasa katika kuzindua goroto nilifikiri kwamba huyu aliyemtuma atafika kwenye eneo la tukio, lakini amefika parokiani badala ya kufika pale alipotokewa. Kwa kuwa ni utaratibu wa kanisa, hatuwezi kubisha kitu chochote. Sisi tunapokea yote, hatuwezi kwenda kinyume na utaratibu. Hizi goroto mbili ambazo zimejengwa kwenye parokia yetu, mwasisi wake ni huyu mtoto, lakini Ni maagizo ya mama yetu Bikira Maria. Sasa inapotokea kwamba sisi kama familia yani ni kama tunaanza kuachwa na kanisa. Nasema hivyo kwa sababu parokia na uongozi wa parokia hawajaja rasmi kama parokia. Nianzie na kigango changu, kigango cha Bukama, hawajaja kama kigango. Ukienda kwenye parokia hawajaja kama parokia. Hata na mwenyekiti wa parokia yetu hajafika hata kwenye eneo la tukio. Wakati watu wameshatoka mbali Canada, watu wameshafika hapa. Naamini kwamba Denmark na Norway ni mbali sana, wameshafika hapa. Watu wameshatoka Australia wakafika hapa. Lakini mwenyekiti wa parokia ambaye ni wa kigango hiki, wa parokia hii, wala kukanyaga hapa bado. Sisemi kwamba kuna ulazima sana wa kuja, lakini kuna umuhimu sana wa kuja. Kuna umuhimu wa kufika kwenye eneo la tukio. Lakini kwa kuwa huko kanisa inapanga kama kanisa, hatuwezi kuingilia sana. Kwani mama yetu Bikira Maria anapokuja haji kwa ajili ya kanisa moja. Mama yetu Bikira Maria anapokuja, anakuja kwa ajili ya watu wote. Ni mama wa wote. Ni mama wa wote, sio mama wa kanisa moja. Ndio maana kwa imani tumeunganishwa. Katika imani hakuna Muislamu, hakuna Mkristu, hakuna Mkatoliki, wala Msabato, wala Mlokole. Kumbe kwa imani tuko kitu kimoja. Ndio maana na wasifu sana ndugu zetu Waislamu, wanapona hapa wengi sana. Kumbe ingekuwa kwamba anakuja kwa ajili ya kanisa moja, wa hawa ambao hawako kwenye imani yetu wasingepona. Hapo tunapata kuamini hakika kwamba Mungu hana ubaguzi. Sasa inapotokea tukio kubwa na muhimu kama hii, yule aliyetumwa hajafika kwenye eneo la tukio. Amefika parokiani, lakini pale ilipotokewa hajakanyaga. Hakukanyaga siku hii ya ufunguzi au siku ya uzinduzi, siku hii ya tarehe 3. Amefika kule parokiani akazindua huko. Sasa kwa kuwa kanisa ilimpangia kwamba afikie huko, sisi hatuwezi kubisha kitu. Sisi kama familia hatuwezi kubisha kitu chochote. Sasa tunabaki tunajiuliza kwamba hivi Bikira Maria ameshatokea maeneo mengi sana ulimwenguni. Tunasikia huko Fatima Ureno aliwatokea watoto watatu. Hivi tunapoenda kule hatufiki kwenye eneo la tukio? Inabaki ni swali make sijafika Ureno wala sijafika Fatima. Sasa tunapoenda katika tukio kubwa kama hili, hivi huko Yugoslavia, hata Kibeho Rwanda, tunapoenda kuiji Kibeho hatufiki kwenye eneo la tukio? Inakuwaje? Hata na Kijoga pale alipotokea, si tunafika pale kwenye eneo la tukio. Sasa silazimishi kanisa, kuna uongozi hiarakia. Kwa hiyo ila sisi tumeshangaa kidogo, tulitazamia kwamba anapokuja yule aliyetumwa na askofu atafika kwenye eneo la tukio, lakini hajafika. Hata kabla hatujaanza kujenga goroto, tulikuwa na desturi ya kusali kila mara kama familia. Kwa hiyo ni eneo la sala ya familia. Kwa hiyo sisi tutaendelea kusali kama tulivyokuwa tunasali awali, hata kabla mtoto huyo hajawahi kutokewa. Kwa kuwa tumelitenga kama ni eneo takatifu pale ambapo mama yetu Bikira Maria aliamua kumtokea huyu mtoto. Tunaheshimu sana hapa. Kwa hiyo ni eneo rasmi sasa ya kufanyia ibada ndogo ya familia. Kwa hiyo tutaendelea kabisa, tena imetupa nguvu ya kuendelea zaidi. Kulingana na matukio ambayo tunayaona sasa hivi, imetupa nguvu sana ya kuweza kusali kwa nguvu zote.
Kuna mambo mengi sana mtoto huyu anatuambia ambayo anatuzuia kwamba msiseme kwa wakati huu. Mimi nasema hivi, kanisa inaposubiri kwamba mtoto akue, hawajui siku wala saa kwamba ataitwa lini ili aweze kusema kwa utashi wake. Huenda wanasubiri kwamba akue, roho inahama. Watasubiri hadi lini? Je, wanajua siku zake? Wanajua mwisho wa maisha yake? Hawajui. Hiyo najua hawajui. Lakini je, wanaposubiri kwamba akue ili aseme yeye akiwa mtu mzima, je, anasema ya kwake au anasema ya mama yetu Bikira Maria? Unaona? Kwa hiyo wanapotegemea kwamba labda akue, atakapokuwa mkubwa atasema mwenyewe. Hata sisi tunahitaji akue na tunatamani sana akue, ili na sisi wazazi wake tuweze kumtwanga maswali. Sasa kwa kuwa sisi bado hatujui siku wala saa ili aweze kusema mwenyewe, hatujui siku wala saa. Je, akichukuliwa kesho au kesho kutwa, bado tutasubiri akue? Ila sisi tunazidi kumshukuru Baba Mungu kwa sababu watu wanapokuja hapa, wanaokuja kwa imani, wanakuja wanatumia maji ya huyu mtoto anayobariki, wanatumia vizuri, wanapona. Kuna mama aliyepooza kutoka Zimbabwe, alikuja kutoka Zimbabwe, alikuja amepooza mkono upande moja, mkono moja upande moja, upande wa kulia, na mdomo ulikuwa umepinda kabisa. Nakwambia, baada ya kumwagiwa maji na huyu mtoto, akanywa yale maji, haikuchukua muda, nguvu ilikuja ghafla mwilini mpaka akaacha na magongo yake kabisa. Hapa tulishuhudia kwa macho yetu. Lakini alikuja kutoka Zimbabwe. Lakini pia alikuja tena mama mwingine, yeye aliletwa na familia yake kutoka Machakos, Kenya. Naye alikuwa anatembelea magongo mawili. Hili hapa. Hili ni la mama moja kutoka Zimbabwe. Alikuwa anatembelea hivi. Ona hii. Ameshapona. Je, huyu angesubiri mtoto huyu akue ndio aje hapa kama kanisa inavyosubiri? Haya. Mimi nasema kanisa waendelee kusubiri, make hayo yapo kwenye mipangilio yao. Huyu ni mama kutoka Machakos, Kenya. Alitumia vitu hivi wakati alipokuwa anaumwa. Alikuja hapa, alikuwa anatembea kwa shida. Lakini baada ya kumwagiwa maji alianguka chini mpaka akazimia. Ila aliponyanyuka nguvu ilirudi kwenye jointi zote, akawa amepona kabisa. Je, kama ni kusubiri mtoto aje aseme mwenyewe, huyu angepona sasa hivi? Anamtukuza Mungu. Kwa hiyo kanisa kama wanasubiri kwamba mtoto akue aje aseme mwenyewe, hata sisi tunatamani akue, awe mkubwa, atupunguzie tena kazi ya kuwahudumia watu. Maana tunawahudumia watu toka Jumatatu mpaka Jumamosi. Jumapili tunazuia tu, lakini watu wanafika. Watu wanaingia saa 5 usiku, saa 6 usiku, hata saa 7, hata saa 8. Sasa atatupunguzia. Kwa hiyo kama kanisa inasubiri, ngoja waendelee kusubiri, lakini watu wanaokuja hata kwa sasa hivi tunamshukuru Mungu, wanatumia maji, wengi wanapona, wengine tunawatumia maji. Wanatumia maji huko wanapona, lakini pia kuna changamoto pia tunazopata sisi. Maana sisi hao hao ndo wahudumu wa watu wanaofika hapa. Lakini pia watu ambao wako mbali pia tunawatumia maji kwa kupitia kampuni ya DHL, nao pia wanatumia maji hayo, wengine wanapona, wanarudisha taarifa. Tunazidi kumshukuru Mungu. Tunapata changamoto. Hapo mwanzoni tulikuwa tunapata changamoto ya watu ambao ni wachawi waliokuwa wanakuja kumjaribu.
Lakini pia tumepata watu walio na nia mbaya na huyu mtoto ambao walikuwa wanamwekea sumu kwenye chakula wanamletea. Kwa bahati nzuri alikuwa anawafahamu mapema sana kabla hawajafika na anatuambia. Kwa hiyo tunachukua tahadhari. Sio kwamba hatutaki wachawi waje, na wachawi ambao wamechoka na kubeba msalaba wa uchawi wao waje tu na kusudi msalaba huo uweze kuwatoka. Walio na matatizo na mizigo ya wizi, wamechoka na wizi, waje tu na wao wachukue maji waweze kupunguza mzigo. Kwa hiyo mtoto huyu ana muda wake, anabadilika badilika. Ndio maana kuna muda ambao akituambia jambo tunalitilia maanani sana, na mimi ninakuwa mwepesi sana wa kuandika yale mambo. Ndio maana kweli tunachukua nafasi ya kumsemea. Maana anaweza akasema kwa wakati huo nikaandika, kesho yake ukimuuliza kwamba uliniambia hivi, hajui. Sasa unamkumbusha tu. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu zangu.
Magoroto haya mawili ambayo leo tuseme yamezinduliwa na wamesema hili hapa halijafika. Kwa upande wa waumini ambao wanakuja kupata matibabu hapa na wale ambao wanahitaji kufanya ibada, wafanyeje?
Mimi nasema Mungu yuko kila mahali. Mungu yuko mahali pote. Nasema waje na wafike kwenye eneo la tukio. Waje na wafike kwenye eneo la tukio pale alipotokewa. Sio kwamba wasikie kwa mbali. Naamini kila parokia kuna paroko anayebariki maji kila siku. Kuna maji ya baraka kila parokia. Lakini huyu ni mtokewa. Kwa hiyo kuna nguvu kubwa sana mtu anapotumia maji haya kwa imani. Na wasifu sana, kuna wenzetu ambao ni mapadri kutoka nchi mbalimbali wanafika hapa. Kwa mfano majuzi tulikuwa na mapadri kutoka South Sudan, walikuja wakachukua maji. Kuna waliokuja kutoka Butembo kule Kongo na Rwanda wanafika. Kwa hiyo mimi nasema waumini wanaokuja kuchukua maji na wale ambao sio waumini, wao waje waendelee kuja watumie maji haya kwa imani, wapone kama wenzao wanavyopona, na wao watoe ushuhuda kama wengine wanavyotoa ushuhuda.
Sasa hivi tunafahamu kwamba alianza kutibu akiwa na umri wa miaka 3, miwili na sehemu.
Miwili na siku.
Kwa sasa hivi ana umri gani?
Huyu mtoto amekaribia miaka 4. Make birthday yake itakuwa tarehe 11 mwezi wa 11. Kwa kuwa ni mtoto wa 11 na alizaliwa mwezi wa 11 tarehe 11 mwaka 2018. Huyu mtoto amechukua miaka 3 akiwa tumboni na miezi 3. Ni ajabu sana, mwanadamu wa kawaida hawezi akachukua miaka hiyo yote akiwa tumboni. Huwa sio rahisi.
Baadhi ya waumini wa kanisa hilo la kigango cha Bukama wilayani Ryorya mkoani Mara wanazungumza juu ya kukamilika kwa goroto hilo ambalo wamesema kwamba litakuwa ni fursa kubwa kwa wao kufanya ibada na kumtukuza Mungu.
Kwa majina ni Katekista Vitalis Gwendo wa parokia ya Ingri na pia mwenyekiti wa makatekista udekano wa Ryorya. Kubarikiwa kwa goroto hili kumeleta hamasa kubwa sana kwa Wakristo, Wakatoliki na hata wasio Wakatoliki. Wengi wametambua maana, wamesikia maana ya goroto, lakini pia wengi wameelewa kwamba kuna msaada mkubwa kutoka kwa mama yetu Bikira Maria kwa njia ya sala. Maana kutokana na goroto hili limekuja kwa njia ya miujiza kwa yule mtoto Eunice. Kwa hiyo ule muujiza wa yule mtoto Eunice ndio uliosababisha hili goroto likajengwa hapa. Hivyo basi watu wanaamini kwamba, maana matukio mengi, miujiza mingi imetendeka kutokana na hili. Na hata hili la kujenga goroto ni muujiza uliojitokeza ili goroto liweze kujengwa. Kwa hiyo ninapenda kuambia watu wote kwamba kutokana na tukio hili, kwanza waamini kwamba yule mtoto ametokewa na Bikira Maria, lakini pia wajue kwamba sala zina nguvu kuliko kila kitu.
Kwa jina langu naitwa Veronica Achieng, muumini wa kanisa la Roman Katoliki.
Kigango cha Bukama, parokia ya Bukama. Si tunashukuru maana hii ni miujiza mojawapo iliyotokea kwa mtoto. Na mtoto akainisha, akaleta jiwe likawekwa hapo na akasema wajenge goroto. Kwa hiyo walijenga goroto. Kwa sisi Wakristo, watu wanatoka mbalimbali, sehemu mbalimbali kuja kufanya nini? Kutoa, kuomba. Yaani ni kuomba Utatu Mtakatifu wa Bikira Maria. Kwa hiyo mgeni yeyote anaweza akaja na akaomba kwa shida zake zinazomhusu.
Mimi naitwa Idi Mumba.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.